Waislamu leo tumejisahau kwamba sisi ndio makhalifa katika ardhi. Mwenyezi Mungu katuahidi ahadi nyingi. Ndani ya Qur'ani kuna ahadi nyingi katuahidi. Ukiangalia katika sura ya 24, Suratun Nur, au sura ya 4 An-Nisa, aya ziko nyingi zinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu katuahidi kuwa sisi ummati Muhammad ni watu wenye vyeo vya juu duniani mpaka akhera. Hata watu wengine wanajua kwamba Waislamu ni watu wa kupata tabu duniani. Si kweli ndugu zangu. Tazama katika sura ya 7 aya ya 32. Mwenyezi Mungu anasema hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawma alqiyama. Tazama maneno ya Qur'an. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, qul, sema ewe Mtume Muhammad, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq, nani anaharamisha pambo la Mwenyezi Mungu alilolitoa kwa waja wake na riziki nzuri nzuri, nani anakataza watu wasitumie? Yani Waislamu wasile vizuri, wasivae vizuri, wasilale nyumba nzuri, wasiende hospitali nzuri, wasisome vizuri, nani anawakataza? Qul, sema ewe Muhammad, uambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, yale maisha mazuri mazuri ni special kwa ajili ya Waislamu katika hapa kwenye maisha haya ya dunia. Ile good life au good time ni special kwa ajili ya Waislamu. Qur'ani ndio inaeleza hivyo. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, maisha mazuri mazuri ni special kwa ajili ya waumini Waislamu katika maisha ya dunia waishi vizuri. Khalisatan yauma alqiyama, tena hayo maisha mazuri zaidi ya peponi yatawahusu wao tu siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi duniani tunatakiwa tuishi vizuri na akhera tukaishi vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wetu na sisi na vizazi vyetu tuingie peponi inshallah.